Mtazamaji wangu, tuelekee Kajiado ambapo vitongoji kadhaa katika kaunti ya Kajiado vimegawanyika baada ya mmomonyoko wa udongo uliosababishwa na mafuriko katika eneo hilo. Mmomonyoko huo umewaacha wakazi wakiwemo wanafunzi wakikwama, kwani hawawezi kuvuka kwenda upande huo mwingine. Mafuriko hayo yalisababishwa ama yamesababisha bonde kubwa na kukatiza usafiri kabisa. Wakazi sasa wanasema kuwa maisha yao yamo hatarini, wakilaumu serikali ya kaunti kwa miundo duni ya barabara katika eneo hilo. Sasa wanaitaka serikali hiyo kuboresha miundo mbinu hiyo katika eneo hilo, wakidai wametelekezwa kwa muda mrefu.
Imekatiziwa, hatuendi. Wale wakukuja upande ile, hata kesho tutapeleka watoto wapi subzonal? Hakuna barabara. Kwa hivyo tunaomba leaders from MP, governor, MCS, any other person watutengenezee hii river.
Sasa leo tumepata mvua mingi ambaye ilinyesha siku ya leo kama saa 7 ya usiku. Sasa tukaona tena hii barabara inakuanga ya national government, tumeona imekatika. Kwa vile leo kuna mchezo pale Lorng'osua, tumeona watoto waendi juu ya hiyo mchezo, ya hiyo katika imekatika. Na hata tumeona walimu wengi wale wanalala busy, wamelala pande ile, hawajapata nafasi ya kwenda kuangalia watoto wao, na hata na biashara mingi zimeharibika.